Sikuwa na mashaka na kipaji chake hata mara moja, lakini mashaka yangu ilikuwa nani anamuongoza vyema. Lakini kama vile Gold Mamba walikuwa wananisikia ninavyolalamika, na leo amekutana na Mwamba Bavo. Hey, sijui itakuwaje. Aise. Wakati bwana mdogo yuko pale Nasir GK anakumbuka, maana hapa sasa hali imekuwa tete kwenye familia. Baba yake ndio hivyo ampigiwa simu, lakini amesema ninakuja, usiondoke, hakikisha usalama unawepo. Anamkumbuka baba yake wakati ule muda wote akiwa naye alikuwa anampatizi yeye pamoja na yule mbwa. Sasa nataka kuona kati ya mwanae na huyu mbwa ambaye ndio Morris. Kalusha kile kifuu, mbwa amewahi. Karusha tena. Nataka kuona nani ana spidi kati ya mbwa na Nasir. Kashindwa tena. Mbwa amefanikiwa. Si unajua mapafu ya mbwa? Dogo amechoka.
Nasir, umeshindwa?
Ndio baba.
Usikubali kushindwa, sawa? Inatakiwa uwe shujaa.
Sawa baba.
Kwa mara nyingine.
Sasa narusha kwa mara nyingine. Nataka ukakiwahi, sawa?
Spidi nani kati ya mbwa pamoja na Nasir? Nasir amemwahidi babake, hii hapa lazima nitafanikiwa. Mapafu ya mbwa na mapafu ya binadamu mdogo. Hey, hey. Kawahi kumzunguka yule, amekiwahi. Mbwa amemwahi saa hizi. Muda huu ilibidi atekeleze kile ambacho baba yake alikuwa amemwahidi. Haya, nimemshinda mbwa wako, unasemaje? Mbesafu sana. Yote alikuwa anayakumbuka Nasir wakati yuko hapa. Kule ndani hali imekuwa tete, mama yake anateswa, baba yake ndio yuko njiani anakuja. Lakini je, mpaka baba atakapofika haoni kwamba mama atakuwa ameteseka zaidi? Kakaa akawazua, akawaza, akapata wazo moja hivi, kusema subiri, wazo hili nilonalo ndio nitafanikisha. Mti wenyewe uvunjiki. Hiyo ndio njia pekee ambayo ameona anaweza akamsaidia mama yake, kwa sababu pale pia kuna dada yake na mama yake, na kuna mama yake na mama yake ambaye ni bibi yake. Kwa hiyo kuna bibi pamoja na mama mkubwa, wote hao inabidi wasaidiwe. Na Bad Boy anataka kulipiza, anasema haya yote ambayo anayafanya ni kisasi. Pale akaona kuna mpira, akaona yes, huu utanifaa. Ni akili ya kawaida kabisa, lakini inabidi mtu ambaye una mawazo. Njia ni kuona jinsi gani anaweza kupata njia sahihi kwa ajili ya kuhakikisha anatoa msaada. Asisubiri mpaka baba aje, maafa yanaweza akawa makubwa zaidi. Wazo alilokuwa nalo ni kutengeneza manati. Akili ya mtoto mdogo kabisa. Na huyu ni mtoto mdogo. Maana watu wengine wanasema haiwezekani kazi kubwa kama hii anaifanya afu awe mdogo. Huyu ni mdogo, tena ni mtoto. Sio ukafikiria kama vile ambavyo akina huko wapo, hapana. Huyu ni mtoto kabisa. Wale ni watu wazima lakini ni wafupi. Huyu ni mtoto. Yeye ni mtoto mdogo. Sio mtu mzima mfupi, hapana. Maana unaweza kusema kazi ambayo anaifanya mtoto huyu haiwezekani. Kiangalia hata mwili wake na sura unathibitisha kabisa kwamba ni mtoto. Mtoto kabisa. Asila hizo. Hey. Manati yamekamilika.
Nini mpaka mnanitesa kiasi hichi? Eh?
Mnavyonitesa hivi ni weni.
Unahitaji kufahamu alichonifanya mume wako? Nahisi nikikwambia utanisaidia kitu gani?
Kuna sababu kwa nini haya yote anayafanya. Mume wake alimkosea.
Nakwambia.
Anamsimulia kitu gani ambacho kilitokea. Hasira hii yote ni kwa sababu gani? Hiki ni kisasi, anasema. Mume wake alimkosea. Tena kosa ambayo alimkosea ni moja kati ya makosa makubwa ambayo si rahisi kusamehewa katika hali ya kawaida. Bad Boy ni mfanyabiashara wa madawa kulevya wa muda mrefu sana. Drug dealer. Walikubaliana na mtu mmoja waje kukutana hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Na ni mida ya usiku.
Yeah, my man.
Yeah, inakuwaje?
Aliyekubaliana naye kuja kukutana hapa ni Bavo.
Vipi?
Good.
Yes.
Jomba amekuja na pesa. Huyu naye ndio ana mali.
Are you okay?
Mbe uko sawa? Mbe niko sawa. Una uhakika? Mbe sana. Angalia pande zote mbili, biashara alama mara zote zinafanyika pembezoni kama humu, sehemu ambako wanakuwa na amani kwamba hakuna watu wa dola wanaweza kufika. Ambe mali hiyo hapo. Nataka kuithibitisha kama ndio yenyewe. Hebu lete. Kabidi waitoboe. Yenyewe. Hapa biashara tunafanya. Kaweka ile mali. Chini ya ulinzi.
Mikono juu, mikono.
Mikono juu. Wewe, hebu tulia. Na huyu akamgeuka.
What?
Ipo kazi.
Snitch.
Na hii ndio kazi yangu.
Kumbe ni askari. Huyu alijua ni mfanyabiashara mwenzia wa madawa kulevya. Hatimaye Bad Boy amemkamata. Anamwambia nitarudi. Wewe leo si unaona mjanja? Unanikamatisha? Subiri. Nitarudi. Nikirudi kutoka jela umekwisha. Ndio amerudi sasa.
Hicho ndio kitu ambacho amenifanyia mume wako.
No.
Nafikiri hakuelewa kwamba amemfanyia mtu wa design gani. So nahitaji kumfanyia bonge la story katika maisha yake ili asilisahau daima milele maisha yake yote. Takutafuna wewe, tamtafuna ule mama na ungedele hapa kushoto.
Nasili anakuja pale pale alipochungulia mara ya kwanza. Kaona ndio hapa hapa. Sasa hivi amekuja na manati. Sawa, wanijui. Nataka niwapasue na manati mpaka wakome. Nati lenye bonge la nati. Ukikaa umekaa. Achia sura. Ach. Ngoja kuchenzi. Kuna mtoto, ngoja. Kuna mtoto amenipiga manati. Wewe shetani subiri, ngoja. Anamkimbiza sasa. Huyu kaja moja kwa moja hapa. Kaja kumfungulia mbwa. Ambia haya. Kazi hiyo hapo. Imba naye huyo. Wewe. Wewe unamfungulia mbwa ili waje. Wa mtoto. Mtoto, mtoto, wewe mtoto. Mtoto mpumbavu kweli. Mfungulia mbwa. Amejificha. Mbwa yeye ni mkali.
Apenya, mbona kama kuna mtu hapa. Ametoka, kajua mbwa ametoka. Anasikia anaunguruma hapa. Kabidi ageuke kwa kuangalia. Aya. Sasa mbwa. Wewe ulijuaje kama nilikuwa hapo mimi? Mwenzio hapo ndio nilikuwa nimejificha nimemaliza nikajua tu nimeokoka. Mbwa ulijuaje mbwa? Ulijuaje? Mbwa anavuta harufu. Mjomba anajificha kajua amemaliza. Mbwa mchezo. We mbwa. Mbwa anakuja. Kaingia kwenye gari akafunga. Ah. Ana bahati. Wangenitafuna. Mtoto nuksi kweli wewe. Kunifungulia mbwa lijibu lenyewe. Linabweka ili linataka kuning'ata mimi. Mwale sana anataka kung'ata. Anazunguka zunguka labda ameachia mguu nje. Aanze nao huo huo. Ana wasiwasi. Kapanda kwa juu. Labda huku juu kuna upenyo huku nipite. Huyu akiangalia le bora. Gari yote bahati nzuri vioo vimefungwa. Mbwa yupo. Akamuita Morris. Anajiwa mkononi Nasiri. Kavunja kioo. Ambaye apenya hapo, kaimbe naye. Huyo amepenya. Watu wangu wewe. Ikulu anatafuna mtume. Ah. Twende. Amekwenda na maji. Wamemtafuna Ikulu. Do. Acha kabisa. Babu yuko nyumbani ilikuwa alikuwa kazini alafu mbali na nyumbani kwake. Na nyumbani anajua kama ndio watu wameshavamia. Hajui itakuwaje mpaka kufika wakati huu. Ya. Kule Nasili anajitahidi alkazari Morris. Lakini bado hali ni tete. Kufika hapa gari imezima. Ah. Siku ya kufanya ni miti yote unateleza. La. La. Oba. Gari imebuma. Da. Kila ikitekenya itekenyeki imegoma. Alafu hapa na gereji mbali. Hey. La. Sijui mitaa hii ya kishua kishua. Magereji sio kila sehemu. Magereji yamejaa huku kwetu Swahilini, kila ukikunja gereji, ukikunja gereji, ukikunja gereji, ukikunja gereji, ukikunja gereji, ukikunja gereji, kila unapotokea gereji. Lakini kwa wenzetu, wewe mpaka uikute gereji. Tembea kweli kweli. Huyu anashangaa mwenzie ametoka nje amuoni. Alafu muda umeenda. Kimemkuta nini huyu? Anaona kama yuko kwenye gari. Akiangalia kwenye gari anamkuta soiba wake tayari wamemtafuna na mbwa.
La.
Ah. Mbwa nuksi huyo. Toba. Bad boy naye ikabidi aje. Ambaye mwenzetu ameliwa. Unasemaje?
Mfunguo mlango.
Fungua kwanza nione ameliwa liwaje. Aja. Alafu pametulia tu kama hakuna kilichotokea yani. Mbwa haonekani wala yule mtoto.
Mimi naona hili swala bora tulialishe. Hali imeshakuwa mbaya. Cheki leo walivyouawa.
Unamaanisha tuache hii kazi tuondoke au?
Namaanisha kwamba turudi kwa siku nyingine. Hali imeshakuwa mbaya mkuu.
Funga bakuli lako hilo. Sikia. Kama umekuja kufanya hii kazi, naomba zingatia hichi kilichokuleta huku. Tofauti na hivyo nitakumwaga ubongo wako.
Sawa.
Mkongwe uko wapi?
Kongo nahisi yupo anaangalia hali ya usalama kule mbele.
Huyu ameanza kumbwela mbwela. Ana wasiwasi. Kaambia kama umekuja kwa ajili ya kufanya hii kazi, hakikisha kazi inamalizika. Una wasiwasi gani wewe? Mwanajeshi aliyekuwa tayari kwenda vitani hatakiwi kuwa na wasiwasi. Babu ndio anarudi, anawasili nyumbani sasa. Na alijua kama amevamiwa, kwa hiyo inabidi apite njia tofauti kwa ajili ya kuangalia usalama ukoje. Jonathan Jones alifanya kazi nzuri sana katika Ulingo wa Moto. Agent Bavo. Mkongo huyo hapo. Anamkosa. Wai! Aya! Wawe! Mkongo na kisu. Kimepita. Imo. Wawe! Mkongo. Ah! Ah! Kapewa nyingine. Ah! Mkongo ya shingo. Yumo. Imo. Ah! Ana uhakika. Mkongo anajiamini. Ambaye hapa leo lazima utasanda. Acha. Ah! Nyingine. Yumo. Pigwa tumbo. Mkongo mbishi. Pewa moja takatifu mpumbavu. Mkongo amesanda. Sinema inaanza Hollywood kabisa, huwezi kuamini. Kama ndio unaiona kwa mara ya kwanza halafu hawaongei Kiswahili, unaikuta tu inaendelea. Huwezi kuamini kama inatoka Tanzania kabisa. Huyo mtoto amemkosa. Pigwa mbafu. Unanifuatilia? Wa mtoto. Ningekukamata wewe. Subiri. Wewe. Wadogo anampita sasa, yeye ni mtoto. Huyu hawezi. Amepenya. What? Ameteleza mtume. Nikikukamata, unanisulubu. Nikikukamata. Nikikukamata, mtoto, nikikukamata, niache. Njoo. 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 Piga sura. Kamata nani? Mtoto wale kukamata. Wewe mtoto kukamata, mtoto nikukamata wewe. Nani mkamate? Sikamatwi, kitandani. Pigwa kifuti. Wewe. Yule kila anapojitahidi amkamate wapi? Kajinyanyua. Ana hasira na huyu mtoto. Apita wapi? Kila apita wapi? Jomba kapigwa kifuani. Ni ana hasira na huyu mtoto. Kaambia wewe jificha, nikikunasa wewe leo ndio utajua kama mafua yanatoka masikioni au kwenye nywele. Mbavu. Wewe unanipiga mimi kama mjomba wako. Umejificha wapi? Umejificha wapi wewe mbwa? Huyu. Ehe. Nyacho. Nikuacha ili weje. Pumbavu njoo. Nikwambia nikukamata wewe leo utanieleza. Baba huyu hapa anaingia. Wakamleta kule ambako mama yake yupo. Ambia haya,
Uko sawa mwanangu? Nasi,
Ndio alikuwa anasumbua nje huyu.
Hichi kitoto ni kibishi sana hichi. Lazima nikinywe kisikisho adabu.
Umetaja mtoto.
Mwachie mtoto, anaitwa na bosi hapa. Sasa kunaharibia mimi kazi saa hizi. Wewe mama mtulie hapa. Wewe mtulie hapa. Tulia hapa. Piga makofi ya kitoto kitoto.